Ni operesheni ya kuopoa miili miwili iliyotumbukia katika shimo la choo eneo la Manyanzani, eneo bunge la Matungulu, kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini. Mkurugenzi wa idara ya kaunti anayeongoza operesheni hii, Phyllis Kalungu, akitoa wito kwa wenyeji kuhamia maeneo salama.
Caution the members of the public and also to the community that if you come across a weak area or a facility like a toilet or a public facility which is weak, we should give early warning to the members of the public to be cautious so that we do not suffer the death or any calamity during this rain season.
Katika eneo bunge la Kangundo, hofu imetanda baada ya mzee wa umri wa miaka 85 kuangukiwa na nyumba yake kuamkia leo na kufariki papo hapo.
Wa miaka 85 ameangukiwa na nyumba baada ya mvua mingi kunyesha usiku kucha, na mzee ambaye alikuwa anaishi peke yake na nyumba yake ikabomoka, ambao ilikuwa imejengwa na mawe ambayo haikuwa imechomwa. Ningewasihi nyinyi nyote, maana yake serikali haitaki kupoteza watu wake. Tungewaomba kwamba kama unajua nyumba ambayo unaishi hiyo nyumba sio permanent ama iko na kasoro, tunamuomba kwamba muhame.
Jiko yake ndio iliangukia nyumba, alafu nyumba ikamgonga huko ndani akakufa. Sasa nauliza wanakijiji kama waangalie wazazi wao wakikaa peke yao, wawe wanawaangalia vizuri.
Na katika eneo bunge la Machakos mjini, eneo la Kalama, wakazi wa eneo hilo wanakodolea hatari, kwani bwawa la Kwakavwiki karibu linavunja kingo zake baada ya kufurika maji. Haya yanajia baada ya bwawa eneo la Kijabe huko Naivasha kuvunja kingo zake na kusababisha maafa zaidi.
Sema serikali yasema watu wahamie mahali iko juu. Utahamia wapi? Kwa nani? Nani uko na shamba yake unaweza hamia kwake? Kwa hivyo serikali kama inataka watu wahamie kwingine, waambie wanaenda wapi, wanunue shamba ndio watu wahamie huko. Si eti kuambiwa uende kwa mwenyewe. Wewe unaweza lala kwako? Huwezi lala kwako. Ukienda kwa mwenyewe atakukimbiza.
Watu watano wameangamia katika eneo hilo la Kalama, huku mwili wa kijana mmoja aliyesombwa na maji ukiwa bado haujapatikana. Jambo ambalo kulingana na mwakilishi wadi wa Kalama, Boniface Maeke, hatua za dharura zinafaa kuchukuliwa ili kuzuia maafa kutokea.
Even if hata kama maji sasa itakatiwa spillway ikuwe mingi, afadhali to lose hii maji kuliko ku lose watu. And then probably during the dry seasons inaweza kuja ichimbwe vizuri, ifanyiwe proper compaction, sababu we don't want to lose life. Unfortunately.
Wakati haya yakijiri, operesheni za kumwokoa jamaa aliyezingirwa na maji zinaendelea, huku naibu kamishna wa eneo hilo Catherine Kadhambi akidokeza kuwa wanatafuta ndege ya kumwokoa. Kulingana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Ndani, vifo kutokana na mafuriko zimeafikia 169. Watabiri wa hali ya hewa wakitangaza mvua zaidi mwezi huu wa Mei, hali ambayo inazua hali ya wasiwasi hata zaidi.
Yao. Naomba serikali ya county government ile pesa ya emergency tafadhali ifanye kazi yake, hata kama ni kuweka magunia na changarawe mpaka mvua iishe, mkate barabara, fanyeni hivyo ndio watu wawe na access.
Anthony Muthiani, Undugu TV.